Tulikuwa na mkutano wa wanaita video conference na wenzetu kutoka China na Mheshimiwa Balozi wa China nchini Tanzania, lakini na kampuni kutoka China zile ambazo zinasaidia kilimo ndani ya mkoa wetu wa Morogoro. Tumeshawahi kusema mkoa wa Morogoro ni ghala la chakula. Sasa tumeanza vizuri, tumeshapata mafunzo extension officer hawa sasa wanaenda kufanya kazi na wanafanya kazi vizuri kwa sababu wamekabidhiwa na zana sasa za kufanyia kazi. Kama alivyosema katibu tawala, kazi yetu kubwa ni kusimamia kwamba zana hizi sasa zinafanya kazi iliyotarajiwa, na ombi tu ni kwamba nendeni mkafanyie kazi iliyotarajiwa pikipiki hizi mlizopewa. Lakini tutapita kupima kila extension officer kuna mabadiliko gani toka apate mafunzo, lakini akapata na chombo cha usafiri. Kuna mabadiliko gani katika eneo lake la kazi, kumebadilika nini? Kama wakulima walikuwa wana produce hivi, sasa wana produce hivi kwa sababu ya mafunzo tuliyopata, na haya mafunzo tunaenda sisi kutoa kwa wakulima wetu sasa. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru sana wenzetu kutoka China, niendelee kuishukuru Chuo Kikuu cha SUA kwa kweli kwa ushirikiano huu ambao mnao, na kwa kweli inakwenda kutusaidia kuinua hili.
Tumeweza kuwatambua waliofanya vizuri katika program au mradi ambao unaendeshwa na serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na serikali ya watu wa China. Programu hii ni ya kuongeza uzalishaji kwa zao la kilimo la mahindi. Programu hii ilianza kwa vijiji vya majaribio viwili, lakini baadaye baada ya mafanikio yale ikaongeza katika vijiji 10 ndani ya mkoa kwa halmashauri zote, halmashauri nyingine na kijiji kimoja, nyingine na vijiji viwili. Lengo lake kama nilivyosema ni kuongeza uzalishaji katika zao la mahindi. Unajua mkoa wetu kwa upande wa kilimo zao linalolimwa kwa wingi ni zao la mpunga au tunasema padi, lakini zao linalofuatia kwa kulima kwa wingi ni zao la mahindi. Na mkoa wetu asilimia 75 ya wakazi wa mkoa huu wanategemea kilimo, na ndiyo maana uongozi wa mkoa unatafuta kila njia ya kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji wa kilimo katika mazao yanayolimwa hapa. Lengo la mradi limeanza kuonekana kwa sababu tulikusudia tuinue uzalishaji kutoka tani 2 ilivyokuwa awali ya uzalishaji, tani 2 kwa hekta ya uzalishaji wa mahindi katika maeneo yaliyofanywa majaribio, twende mpaka tani 4.5. Sasa matarajio ni kwenda kuongeza bidii ya kazi, lakini hiki ni chombo ambao tunahitaji utunzaji wa hali ya juu. Tunaona tuna mifano mingi, mnapokea hiki halafu mnakwenda kufanyia biashara. Hizi namba tutazibadilisha, mnapokea lakini mtakwenda nazo pikipiki, tutabadilisha, tutawaletea hizo namba, tutabadilisha zikafanye kazi za kilimo, siende kufanya kazi za biashara. Ukikuona nayo unafanya kazi ya biashara, ujue huna hiyo pikipiki. Zawadi hii ni kwa kazi kwenda kusoma kazi uliopewa zawadi, sio kwa kazi nyingine, sio kwa biashara nyingine.
Kwa ujumla mradi umeonyesha mafanikio. Kwanza umewafanya wafanyakazi, maafisa kilimo wawe na ushirikiano, kwa maana ya kwamba wawe na umoja katika kufanya ufuatiliaji wa shughuli hizi za kilimo huko vijijini, lakini pia waweze kutoa mafunzo mbalimbali kwa wakulima. Hii yote imesaidia kuleta ushirikiano na uzalishaji huo kuongezeka kwa tija. Naamini tukiendelea kushirikiana na kufanya kama vile ambavyo mradi umeandikwa, basi tutapata mafanikio makubwa ya kuongeza chakula, ya kuongeza pia kipato kwa wananchi wetu, lakini pia maendeleo kwa ujumla kwa mkoa wetu, lakini kwa taifa.